Bwana, tuko kwenye tukio kubwa la kijamii na imefunguliwa kampeni ya Funguka ya Nandy pamoja na Mami Baby. Of course wamekuja sasa wanafunzi, sijajua ni kwa nini ilikuwaje kwanza.
Hapo walioongea ni wanafunzi, lakini wengi walikuwa sio wanafunzi tu. Kuna watu pia wa kawaida ambao wametoka majumbani na vitu kama hivyo. Okay, Funguka campaign rasmi tumeifungua leo ikishirikiana na Dadahood. Kama unavyojua Mami Baby ana Dadahood. Na hii Funguka campaign ni ya The African Princess. Lakini ukizingatia mimi na Mami ni wanawake, na Mami ana katika Dadahood anapitia sekta mbalimbali ambazo zinawiana na kitu ambacho naenda kukifanya. Lakini hii ilikuwa ni dream ya muda mrefu, giving back to society kwa lengo tofauti tofauti. Naelimisha, mimi ni kioo cha jamii, naelimisha kwa kutengeneza mziki. Tushaimba sana, tumeshaenda kwenye maclub, tumeshafanya vitu vingi na tunaendelea kufanya, na bado tunayo dream ya kufanya kupeleka mziki kimataifa zaidi. Lakini nikiwa kama binti ambaye naendelea kukua na nakutana na vitu vingi, nikaona sio mbaya, tunatengeneza majina sio kwa ajili ya kujifaidisha sisi wenyewe, lakini pia katika hali ya udogo au katika kile kidogo ambacho tutajaliwa nacho, au ile say ambayo tunaweza tukawa nayo, au ile chance na connection ndogo ambayo tunayo kwenye serikali yetu. Ukizingatia sasa hivi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mama, na mimi kama mwanamke na mami kama mwanamke tunasimama kwa ajili ya wanawake, tumeshikilia nchi. So hii Funguka campaign itakuwa na vitu vingi. Kama unavyoona hapa kuna watu leo tumewapa watu wachache sana kuongea kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na watu wanahitaji kwenda kufunga na vitu kama hivyo. Lakini kufuturu samahani, kufuturu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeifanya kwa ufupi, lakini lengo kubwa lijulikane ni lipi. Na tutakuwa tunaifanya Mungu akitujalia uhai every month hata mara moja, lakini sio da, tutakuwa tunaenda sehemu tofauti tofauti. Lengo kuu ni kufunguka. Na lengo kuu sio tu kufunguka tuangaliane, kufunguka na kusaidiana. Kama tunavyowakata kiu kwenye burudani na kuwasaidia kuwaliwaza kupitia nyimbo zetu, basi pia tunahitaji kuenda katika side nyingine ya kusaidiana vijana na watu tofauti tofauti.
Okay, Nandy, before ya kuendelea sana, tumeiona watu wanavyoeleza Funguka hii.
Yeah.
Watu kweli wanaongea na matatizo mengi sana ambapo kama msanii na kama kioo unatakiwa kuyasolve.
Sana.
Hapa tumeona wameongea, lakini hatujajua direction sasa. Wameongea matatizo yao, so what?
Ndio maana nikasema kusaidiana. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Rosmin ambaye ameiongelea historia yake, kitu ambacho anapitia mpaka sasa hivi na ni mwanafunzi. Hatuwezi kusimama hapa na kusema kwamba tunaenda kufanya hivi, lakini tutafanya kile ambacho Rosmin anahitaji kufanyiwa. Alafu Rosmin ndo atarudi kusimama kwenye jukwaa la Funguka na kusema nilifanyiwa hivi. Sisi hatutaki kuongea, tunataka mtendwa ndo aongee alichofanyiwa. Yeah.
Plani yako imekuja baada ya ngoma ya Siwezi na uhakika huo kwa sababu hii ya Funguka ya kuongea matatizo.
No. No, plani ninayo muda mrefu tangia natoa Kivuruge, kutokana na watu ambao walikuwa na judge hizi nyimbo za hisia na vitu kama hivyo, nilikuwa naona, lakini nilikuwa naona muda ni bado, nahitaji kujenga brand zaidi, umri wangu ulikuwa kidogo mdogo, and nikawa naona watu watanielewa kweli yule anaongea nini, umeelewa? Japokuwa yes maybe ningewahi, lakini nilikuwa nahitaji muda zaidi nijijenge kimziki zaidi, nijijenge mpaka niwe satisfied kwamba sasa naweza nikasimama na nikarudishia jamii, na muda ndo umefika.
Okay, Nandy, tumeona uko kwenye kampeni ya Funguka, lakini watu watajiuliza, umesema umetengeneza brand. Tunafahamu kwamba tukizungumzia Nandy tunazungumzia African Princess. Hii Funguka pia ni taasisi nyingine ya Nandy ambayo itakuwa inadili na kusaidia jamii kama ambavyo tumeona wasanii wengine, mfano Shetta, yeye ana Sawa inasaidia wamama pamoja na watoto. Ama hii Funguka kama ulivyoandika campaign ni ya muda, itafika itaisha?
No, hii itakuwepo hata siku Nandy ambapo atasema nimepumzika kwenye muziki, Funguka itaendelea kuwepo. Ni kama tunavyoongelea labda Nandy Festival. Ni kitu ambacho hata kesho nikiacha muziki kitaendelea kuwepo.
Mimi swali langu linaenda direct kwa upande wa wanawake. Wewe ni una muziki wako unaotoa sio unalenga wanawake sana, lakini kwa siku hizi za karibuni, yani wanawake mmekuwa kama mnajinani sana, yani kama mnajipendelea sana, si ni wanawake, vitu kama hivyo, tunaongoza nchi na vitu kama hivyo.
Nalenga watu wote.
Wewe kwa kazi yako na career yako ya muziki inakupa picha gani kama watu fulani wanaona kama yeye ni kwa wanawake naye huyu ndio wanawake tu?
Hapana, ukisikiza wimbo kwa mfano Siwezi ni wa wote. Sijasema kwamba mwanamke au whatever, kwa sababu kwanza tena mnaoongozaga kwa kujinyonga ni wanaume kama hamjui takwimu.
Zinavyosema. Mnaoongoza kujinyongaga ni wanaume, au mnaoongoza sijui ku react kwenye mahusiano kukatakata mtu mapanga ni wanaume. Kweli ni huo ndo kweli. Kwa hiyo hiyo tumeiweka in general, na hii kampeni sio ya wanawake, ni ya watu wote, lakini kwa sababu nyinyi ni vivuruge na kesi nyingi zinatokana na nyinyi, ndio maana unakuta inaelemea sana kwenu. Ah, wanaume wanafanya hivi, wanaume wanafanya hivi, na nyinyi hamuongei. Na hili jina limetokana na nyinyi pia, kwa sababu nyinyi ndo mnaongozaga kwa kutokuongea. Yaani mnakaaga hivi, ndio maana mnajinyonga, mnamchoma mtu moto, mnamkatakata mapanga, lakini mkiyatoa, mkiheal, mkifunguka, labda mtafikia kwenye hatua hizo.
Hadi kulia pia, it's okay kulia.
Okay, mtu anaposikia Funguka campaign anahisi kama umewalenga wanafunzi zaidi ama wanavyuo zaidi, lakini tukirudi mtaani kuna wamama wana matatizo.
Sana.
Go back to your page Instagram, uliwahi kumposti mama mmoja analia, anasema mimi mapenzi basi basi tena, yani you can see the pain.
Mama.
Hii Funguka ni kwa wanafunzi tu ama kwa walenga wote ambao wanakuwa wanahitaji msaada wa kuongea ama msaada wa kimawazo?
Tulisema tangia mwanzo sio kwa ajili ya wanafunzi tu. Funguka ni kwa ajili ya watu wote. Hata bibi yule ambaye ana jambo lake, kwa sababu unajua tusiongelee tu mahusiano, tunajikita kwenye maisha binafsi pia, kazi. Unajua sometimes kipato nacho kinamfanya mtu anakuwa na msongo wa mawazo. Sometimes kuna mapenzi hayo pia na vingine, ni vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo yoyote atakayewasilisha lake ambalo tunaliona hili lina mantiki ya kuangalia kwenye jicho la tofauti, kiukweli hatutasita kutoa msaada.
Okay.
Okay,
Najua umeanzia kwenye Instagram of course, ulikuwa live Insta story. Funguka zimeanzia kule, tuliona watu wanavyojaribu kuexpress matatizo yao na ulienda live mpaka kuna wengine wakawa wanawaambia basi ondoka, sio vitu kama hivyo.
Wanavyojaribu yeah.
Ni changamoto ambazo unakutana nazo pia kwenye mtandao wa kijamii. Ni kwa nini ulifanya hivi na hiyo inakupa picha gani wewe? Mfano kuna mmoja mpaka akawa anataka mpaka kuvua nguo kwa kiume.
No,
Peleka moto.
kila mtu ana unajua kila mtu ana behavior tofauti tofauti. Niliongea na watu wengi na watu wengi walitoa vitu vyao wakawa wanaongea na nini, lakini suddenly tukakutana na mtu ambaye kidogo yeye yuko kitofauti kama vile ulivyoona kwamba yeye na ile ni depression.
Okay.
Unajua unaweza ukahisi kwamba hivi, lakini mtu kashavurugwa, mahusiano yashamvuruga, na maana akawa anaongea mimi siamini wanawake, mimi sasa hivi tunafanyaje, yani anaongea napelekea na vitu kama hivyo.
Napelekea moto.
Kwa hiyo sio kumlaumu, yuko katika
Okay, Nandy turudi kwenye Siwezi. Sasa okay, Nandy turudi kwenye Siwezi. Siwezi ndo ngoma ambayo mtu akiisikiliza for now anahisi maybe Nandy amezungumzia mahusiano yake yaliyopita. Alikuwa hawezi kuongea kitu labda kwa mtu labda aliyekuwa naye, ama huenda Nandy mtu wake wa karibu kampa story kuhusiana na Siwezi, yeye kaiwakilisha. What happened kwenye mahusiano yako yaliyopita mpaka sasa hivi ndio imepelekea wewe kuandika Siwezi, amini kumpa mtu aku Siwezi, ama nini hasa kimetokea mpaka kwenye Siwezi? Lakini wakati unatafakari hilo, leo kuna video ina trend ya mkuu kama sio DC ama ni mkuu wa wilaya huko, kuna mwanamke ameuliwa na mume wake, mwanaume ameuliwa na mke wake, kisa tu alisoma message zake za amekuta hivyo.
Kakatakata mapanga. Message.
Wewe unasomaga message za Billnass? Wakajibu la kwanza afu la pili, au unaweza kujibu la kwanza la pili?
Wewe majibu. Okay, nianze na lile la kwanza. Katika ukuaji kuna stage tofauti tofauti unapitia kama binadamu, mahusiano. Kuna zile first love na nini, vimaumivu hapa na pale, unaweza kuwa na mahusiano ukasema ni ndo tunaoana naye, lakini isiwe hivyo ukawa disappointed. Lakini sijawahi kufikia hatua ambayo hizi history ambazo naziona na experience ambazo naona kwa watu wengine za kujiua na nini, sikufikia huko. Kwa hiyo nimeimbia mtaa, nimeimbia society, naimbia watu ambao naona. Mi ni mtu mmoja ambaye hata watu wakinifuatilia sana kwenye Snapchat yangu waga naandika sana mafundisho. Mi muda mwingi ambao napoteza kwenye TV, I mean naeka YouTube, naangalia mafundisho, mafundisho ya kiroho, mafundisho ya kijamii ya kawaida. Nasikiliza sana mafundisho. Kwa hiyo najua vitu vingi sana. Au mume wangu mtarajiwa ni mtu ambaye anafuatilia sana vitu vya nanilio mtandaoni, jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waga tuna discuss sana vitu kama hivyo. So I think napata idea zangu kupitia huko. Nyimbo nyingi ukiona naimba napata idea kupitia watu. And kusoma message ya mpenzi wangu siwagi rasmi kwamba eti ndo nataka kusoma kwa sababu na doubt, hapana, namwamini. Lakini ni kama tuna share tu simu.
Okay.
Ni Simu yake naweza nikachukua muda wote, simu yangu anaweza akachukua muda wote. Sidhani kama atakuwa anachukua eti aende direct kusoma message au whatever. Ana haki ya kufanya chochote na haki pia na mimi ya kufanya chochote kwenye simu yake. Yeah.
Okay, tukizungumzia Dadahood.
Asante, tumalize na mami.
Dadahood ukizungumzia unamuona mami, lakini nyuma ya Dadahood inakuwaga na watu wengi sana. Tunazungumzia kuna wasanii, baadhi ya wasanii ambao wako Dadahood kwa bahati mbaya juzi hawajapata tuzo na wachache wamepata tuzo.
Yeah. Oh. Yeah.
Ukiwa kama head of Dadahood, niambie mapokeo yako ya baadhi kupata tuzo, lakini pia tutarudi kwenye hii Funguka.
Okay, zile ni tuzo na at the end of the day kulikuwa kuna upigaji wa kura. Kwa hiyo katika upigaji wa kura I think labda kuna kura hazikutosha kwa baadhi ya nominees ambao walikuwa katika tuzo.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye Funguka. Dadahood wameparticipate. Tunafahamu Dadahood ni kama campaign, lakini kama wanaita taasisi ambayo inajihusisha sana na masuala ya wanawake.
Taasisi.
Nandy alivyokuja na idea ya Funguka ama alivyokuletea wazo la Funguka, wewe ulikuwa mtu wa kwanza ama rahisi kwako kuaccept kwenda kwenye hii Funguka?
Na sorry mami, nahisi uunganishe ili tumalize haraka. Na lingine pia unatumia vigezo gani kupointi wasanii kwa sababu wengi wa kike? Tuna Nandy hapa leo.
Oh, okay.
Wewe vigezo gani ambavyo unavitumia kwa pointi ya wasanii? Nahisi yes, nahisi malize tu.
Msanii bora wa kike huyo. Tanzania, Afrika na nini.
Summarize.
Okay, sawa. Nandy alivyoleta hii idea moja kwa moja ya Funguka kupitia wimbo wake wa Siwezi. Kwanza nampa hongera kwa mara nyingine tena. Artist sio tu kufanya wimbo, wanatoa nyimbo nyingi sana za kuelimisha jamii na nini, lakini at the end of the day mnazifanya nini hizo nyimbo? So nafikiri huu ni mfano mzuri sana kwa wasanii, unatoa wimbo ambao ni concept nzuri kwa ajili ya jamii, basi unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya pia kuzidi kuwekea nyama ule wimbo na kuleta impact kwenye jamii. Kwa hiyo kama Dadahood ni taasisi ambayo inajihusisha na watoto wa kike maarufu ambao sio maarufu, kwa pamoja tunajiunga kwa ajili ya kuweza kutoa mchango ama kurudisha mchango kwenye jamii. Kwa hiyo tuna hakika zinapokuja ishu kama hizi za kufunguka, na mimi kama mtangazaji, watu wengi sana wanatufuata huko ma DM wakiomba ushauri, wakiomba kusaidiwa na nini. Kwa hiyo tukaona hii ni platform nyingine nzuri sana kama Dadahood kuweza kushirikiana na Nandy na kuweza kuifanya. Kwa hiyo at the end of the day tunataka mpaka kufika mwakani au miaka ambayo inaendelea tuwe na jamii ya watoto wa kike ama vijana ambao watakuwa na mindset nzuri, kwa sababu hata ukisikiliza maelezo mengi ya watu ambao walikuwa wanaeleza matatizo yao, utaona source ni baadhi tu ya wanaume kuwa na fikira tu mbovu mbovu, potofu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka mwisho wa siku huko mbeleni tuwe na hiyo jamii ama watoto wa kike ambao watakuwa na mindset nzuri, watakuwa wana maono mazuri, lakini tunaamini watu wengi sana wana ndoto zao za kufikia pahali. Kwa hiyo tutashikana mikono, ndio maana kuna hii platform ya kukaa tukasikilizana, tukashare mawazo na kupeana njia mbalimbali.
Okay, turudi kwenye mitandao. Tumezungumzia pia swala la mitandao. Mami, nataka kufahamu, we ni mtu ambaye unapenda sana kuangalia vitu kwenye mitandao kama Nandy alivyosema anapenda kuchukua vitu, ama we ni mtu aina gani?
Mi tofauti na Nandy, mimi sipendi kabisa kuangalia mambo ambayo yanaendelea. Au umeuliza kwa engo gani?
Ndo tunakuja huko.
Kwamba
Okay, hivi karibuni kuna story ambazo zimeenea sana kwenye mitandao. Na nataka uniambie ukionaga vitu vinavyokulenga wewe mitandaoni, mtu wa kwanza huwa ni nani ambaye unamcheki at least kukuweka kando?
Kiukweli kabisa kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Na hata huko mbele ya Funguka huko kwenye hii kampeni tutakuwa tunawaambia watu kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Watu wengine watakuja tu after, lakini ni mimi mwenyewe jinsi ya kupokea jambo na jinsi ya kulihandle. Yes, na kuangalia tu katika way ambayo inakuwa ni positive zaidi. Hivyo ndio hivyo ambavyo naweza nika overcome chochote ambacho na challenge mbele yangu ya.
Okay, wakati unaendelea kuchallenge mbele yako, baadhi ya watu wengi ama wasichana wengi ambao walikuwa vioni, which is inawagusa kwenye Funguka, huwa wanaamini kila kitu wanachokiona mitandaoni. Let's say mtu ameona gari anaamini, yani unachokiona ndo hicho hicho anaamini.
Kabisa.
So your take kwa that kwa wanafunzi ambao ama watu ambao wanakutazama sasa hivi concerning mitandao ya kijamii, tuone tunavyoviona mitandaoni tuviamini, ama tukikutana navyo, hey, huyu ndo uko hivi. Kwa hiyo ukienda pale unaweka kwa kuna moja, amini kuna memes moja inatembea wa mitandaoni na wa kawaida unavyoona ni watu wawili tofauti. So msichana ambaye sasa hivi anaamini kupitia mitandao ya kijamii, especially icons anaowaona, kwako wewe unamwambia nini?
Wasiamini kila wanachokiona kwenye mtandao. Kwenye mtandao kila mtu anataka ajionyesha na maisha mazuri, kila mtu yuko happy. Kwa hiyo wasiwe kabisa na hiyo tamaa ya kuona kwamba au ya kujihisi kwamba wanachelewa, kwamba wenzangu wamewahi katika umri huu tu tayari ana gari la kifahari, ana maisha mazuri. Hapana, inawezekana nilichukua tu nikapigia picha nikaliacha pale. Inawezekana huko nimetoka ninalia, lakini nikirudi Instagram pale najifanya niko happy Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasiamini chochote kwenye mtandao, wajiamini wao wenyewe, wajitambue na waamini katika muda. Muda ukifika, kuna maisha wewe mwenyewe utayaona. So wafanye tu kazi kwa bidii, wajiamini, wajitambue. Muda ukifika wa kila jambo, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hiyo ni kubwa sana na tutaizungumza sana huko mbeleni. Jamani, msiamini kila ambacho kiko kwenye mitandao ya kijamii.
Funga kabisa my baby. Funga kabisa.
Thank you so much. Sema leo ni mwanzo tu, lakini tutakuja na vitu vingine vikubwa.
Next time tunaenda mkoa gani, Nandy?
Ameshamaliza, ameshamaliza.
Eh, tayari.